Yes, mambo ni aje? Na hii ni Sam Media Online TV, TV pendwa kabisa kwa ajili ya kujuza na kufahamisha habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania. Lakini amestahili kuchosha wala kupoteza habari yako, lakini habari kubwa tukupona usiku leo ni kuhusiana na Bruno Gomes, mchezaji maarufu kabisa kutoka katika timu ya Singida Big Stars, ambaye tunaona mchezaji huyu amepamba moto siku hadi siku, kiwango chake kinazidi kuwa bora sana, ambaye amekuwa akitazamwa sana na mechi na timu mbalimbali kutokana na uwezo wake mkubwa wa Bruno Gomes kutoka katika klabu ya Singida Big Stars. Mchezaji huyu kutoka katika klabu ya Singida Big Stars sasa anatarajia kurejea Yanga, anatarajia kuingia Yanga. Sasa ni kusitu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii ya Sam Media Online TV, kabla sija kujuza chochote, ni kusi ikiwa kama ni mpya katika channel yetu hii, ni kusi uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa kuliko zote ambayo tunao siku kubwa kuliko zote ambayo tunao siku leo ni kuhusiana na mchezaji kutoka katika klabu ya Singida Big Stars Bruno Gomes, ambaye ni mchezaji kiwango chake ni cha moto sana, siku hadi siku kinazidi kupanda stage, ambaye yeye mchezaji huyu anategemewa sana na klabu ya Singida Big Stars na ndo mchezaji anayeongoza kuwa na magoli mengi katika timu hiyo. Bwana, uongozi wa Young African ni baada ya kumwona mchezaji huyu ni bora na kiwango chake ni cha moto kwelikweli, wanahitaji kumchukua aweze kujiunga na klabu ya Young African. Engineer Hersi anayetaka klabu yake iendelee kuwa ya moto kwa sababu mpaka sasa ni ya moto. Ukiangalia kwenye upande wa michuano ya kombe la shirikisho na mabingwa wa Afrika, ni Yanga iko vizuri na ndio inashikilia nafasi na ipo juu kabisa. Lakini kwenye upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania pia Young African wao ndio wanaongoza ligi, lakini pia hata kwenye upande wa Azam Federation Cup pia Young African bado wako vizuri, bado wanazidi kushikilia nafasi. Kwa hiyo Young African, Engineer Hersi anahitaji endelee kuwa bora, timu hii iendelee kuwa bora kama mpaka sasa ilivyo bora. Kwa hiyo wanataka waongeze mshambuliaji mwingine ambaye ndo huyo Bruno Gomes kutokea katika klabu ya Singida Big Stars aje kuitumikia Young African. Yani uongozi wa Young African unahitaji kuwa Young African iendelee kuwa ya moto hivyo hivyo. Ukiangalia Simba yeye katika pande zote zote tatu ameweza kuondolewa. Kwenye upande wa Azam Federation Cup ameondolewa, lakini kwenye upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania hayupo, na kwenye upande wa klabu bingwa African pia ameondolewa, yani hayupo sehemu yoyote. Lakini Young African wao katika sehemu zote hizo tatu uwapo. Kwa hiyo wanahitaji kuongeza mashambulizi ya nguvu katika klabu hii ya Young African, ndio wanaenda kumwongeza Bruno Gomes kutokea katika klabu ya Singida Big Stars, mchezaji kabisa wa moto ambaye kiwango chake ni kikubwa kwelikweli, anajua kucheza mpira na anajua kupiga faulo, mchezaji bora kabisa. Young African uwezo wa kumsajili wanao, na ndio maana wameamua kumsajili katika klabu hii ya Young African kwa sababu uwezo wanao, pesa wanazo. Kwa hiyo Young African huambii kitu. Yanga mpaka sasa ni timu ambayo inaonekana kuwa na pesa nyingi na ndio inaonekana kuwa bora zaidi, kuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa Young African. Kwa hiyo mchezaji huyu mpaka sasa siku yoyote na muda wote atakuwa katika klabu ya Young African akiwa anaitumikia Young African, maana ni mchezaji bora mwenye kiwango kikubwa, mwenye uwezo mkubwa. Young African hawataki mchezo wao, wakiamua kitu wameamua na lazima watimize. Kwa hiyo Bruno Gomes atakuwa mchezaji halisi wa Young African. Bruno Gomes atakuwa mchezaji katika upande wa Young African akitumikia klabu hiyo, kwa sababu mchezaji huyu ni wa moto na kiwango chake ni kikubwa. Kwa hiyo mashabiki wa Young African, kaeni mkao wa kura kwa ajili ya kumpokea Bruno Gomes kutokea huko katika klabu ya Singida Big Stars kutokea huko mkoani Singida. Mchezaji huyu kabisa mwenye asili ya Kibrazili atakuwa na timu ya Young African, ataenda kuungana na Young African, yani wananchi ambao mpaka sasa wamezidi kuwa wa moto siku hadi siku, kiwango chao ndivyo kinavyozidi kuwa bora kabisa. Young African wamezidi kupamba moto siku hadi siku. E bwana, hii ni Sam Media Online TV, ni kusitu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii pendwa kabisa, ambao sisi wajibu wetu ni kujuza na kufahamisha habari zote za kimichezo. Ni kusiendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.